Moja kati ya kitu ambacho Harmonize ameweza kuumbuliwa ni kutokana na vile ambavyo amekuwa akitulingishia sana kutokana na ile watch ama saa ambayo yeye amekuwa akiitumia, na watu wakiamini kabisa saa ile pale ni ya mali ndefu sana, watu wakisema kwamba Harmonize amekuwa na saa ya kibabe sana, saa ambayo isingeweza kumilikiwa na mtu kiovyoovyo fulani hivi, bali kila mmoja lazima aamini tu kwamba saa ile pale ingekuwa ya ghali namna gani vipi. Lakini msanii huyo hapo ameweza kuumbuliwa na kuonekana kabisa kwamba saa ile pale si chochote si lolote wala si yenyewe, bali ile saa ni fake, ambapo tuliona mmoja kati ya watu ambao waliweza kumvaa sana Harmonize na kuweza kusema kwamba "Harmonize, you are wearing a fake Richard Mille and a supposed Rolex Daytona Rainbow." Yes, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema jamaa huyo hapo. So wewe una maoni gani kutokana na vile ambavyo Harmonize amekuwa akituambia kutokana na saa ile pale, lakini imekuwa ikileta mkanganyiko na imekuwa ikionekana kabisa saa ile pale ni fake wala hakuna chochote kile ambacho kingeweza kuendelea.